Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Ni kwa mara nyingine tena tunakutana, ni mimi yule yule Linyo 169 aka Kaka Presenter ambaye anaweza kuletea habari moja kwa moja na muda husika. Leo tuna habari nyingine kimichezo kwenye Nyundo Sports. Tunayo habari ambayo imeweza kushika hatamu kwenye vichwa vya habari vya mitandao ya kijamii pamoja na sehemu zingine zote ambazo zikihusisha habari. Hii si kitu kingine, ni ile dabi ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam ambapo watani wa jadi wanakwenda kukutana kesho mnamo saa 11 jioni, ambapo dimbani kwa Mkapa kitawaka kitamenyana, na hapo ndipo matokeo yatakayoamua ya aina tatu. Je, ni suluhu ama atafungwa nani ni nani? Ni hiyo kesho. Ila habari ambazo niko nazo mkononi hivi sasa ni zile ambazo naweza kukuletea juu ya namna gani uhali wa vikosi tofauti tofauti, ambapo Yanga na Simba wote nini ambacho wamejipanga, wamejiandaa, pamoja na namna gani ambayo inakwenda kushereheshwa siku ya kesho, ambapo wageni ambao watakuwa Young Africans na wenyeji watakuwa Simba Sports Club, ambapo wamekuwa ni watu ambao wamepania sana game hii na wamekuwa ni game ambayo isiyokuwa na tension kubwa sana, japo joto lake tunalifahamu, joto la dabi ni dabi ambayo ni kubwa East Africa ama na Afrika ya Kati kote. Dabi kubwa ni hii mojawapo ya Simba versus Yanga ambayo inapigwa dimbani kwa Mkapa mnamo tarehe 11 saa 11 jioni, kama ilivyo tarehe basi na saa ni hivyo hivyo. Viingilio vyote vimeweza kutajwa, ambapo kiingilio cha kwanza cha awali kabisa ni shilingi 5,000 kwa mzunguko wa kawaida, 30,000 kwa VIP na kuendelea. Bana, habari ambazo tuko nazo hivi sasa ni hali za vikosi juu ya Simba Sports Club, ambapo wao wameweza kusema kwamba mpaka hivi sasa wana majeruhi wawili ambao ni Tadeo Lwanga ambaye atakosekana kwenye mchezo wa kesho, pamoja na Mugalu Chris Mugalu Mushimba Mugalu ambaye pia anauguza majeraha yake kufuatia kupata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Hapo pia bado tu watu wamekuwa na maswali mengi, ni nani kesho atakwenda kuanza kwenye kikosi cha Simba Sports Club, ni nani ambaye atakwenda kusugua bench, na ni namna gani mwalimu Pablo atakwenda kulipiga pila la Kimadrid, pila la Kihispania, pila tik tak ambalo litakwenda kupigwa hapo, yani ni tik tak. Je, Mkude urejea tena dimbani na kukutana na dabi yake ya pili ya msimu huu ambayo ya kwanza ilianza kwenye ngao ya jamii, ngao ya hisani ambayo Mkude hakukichapa, na hii ndio itakuwa ngao yake ya kwanza ya jamii toka arejee dimbani. E bana, kuna vikubwa ambavyo vinatarajiwa. Je, kesho yule Peter Banda ambaye watu walimtarajia anaweza kufanya chochote, huku bila kusahau BM3 wakili msomi ambaye anawaambia Yanga hamniwezi kiuchezaji, hamniwezi kikesi, hamniwezi kiusomi, hamniwezi kiushindani uwanjani, na kama wanabisha basi watoe mkono. Hivyo hivyo basi ni moja kwa moja ambako mtendaji mkuu wa Simba Sports Club ambaye ni Barbara amesema kwenye vikao vyote vya game hiyo atahudhuria yeye mwenyewe na mipango ishakamilika na watu wamejipanga vizuri, wako tayari kwa ajili ya game ya kesho na wanaimani watapata ushindi kulingana na namna ambavyo wamejipanga, na pia sio tu kujipanga, pia namna ambavyo wana utayari wa game ya kesho. Hivyo hivyo pia imekuwa kuna maneno mawili matatu kutoka kwa mashabiki wawili watatu, ambapo wakizungumzia swala zima la Manara kuikataa dabi hiyo, kuonekana kwamba sio dabi ya Dar es Salaam, sio dabi ya Kariakoo, wabaki kuwa watani. Watu kadhaa wamekuwa wakipinga swala hilo, ila wengine bado wakiwa wameliunga mkono. Pia Salim Try Again ambaye pia yeye amesema kwa kuwa wao wamesema sio dabi, pia sisi tunasema hiyo sio dabi ya Kariakoo, kitu ambacho kimekuwa kimeibua mijadala tofauti tofauti na kuonekana kwamba ni namna gani wanataka kudhoofishana wenyewe kwa wenyewe ama ni propaganda za hapa na pale, kitu ambacho kinapelekea mashabiki kupunguza hata ile hamu ya kuicheki dabi hiyo ya Kariakoo, dabi hiyo ya watani wa jadi wa Dar es Salaam. Watu hao pia moja kwa moja tuliweza kuungana na baadhi ya wasemaji ambao wa timu zote mbili. Hapa namzungumzia kaimu msemaji wa Simba Sports Club na yule afisa habari mkuu wa Yanga SC ambao tutakwenda kuwasikiliza baada ya kusikiliza hichi ambacho kinaendelea. Pia tuliweza kugusia pia maeneo ya Yanga ambao Yanga wenyewe wamethibitisha kuwa na majeruhi ya mtu mmoja ambaye ni Yacouba Songne ambaye alipata majeraha kwenye mechi ya dhidi ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, kitu ambacho kinapelekea Yakuba kutokuwepo uwanjani kwenye dabi ya kesho, lakini watu wengine Wote ni wazima. Watu wamekuwa na maswali mengi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi juu ya kwamba je, Balama Mapinduzi Kipenseli mzee wa mita 800 atakuwepo? Je, ataanza siku ya kesho kwenye dabi hiyo ama Dickson Ambundo atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kukiwasha kwenye dabi ya Kariakoo, ama Saido pembeni atakaa nani? Farid Musa ambaye pia hivi sasa anaonekana kuwa na moto mkali sana, vizuri, anakuja vizuri zaidi. Moja kwa moja kikosi cha Yanga maana kimeelezwa wazi na kipo wazi, ambako golini DG Diarra atakuwa namba 1, namba 2 Shaban Juma, kushoto atakuwa Kibwana Shomari kijana mdogo Katapila, katikati kutakuwepo na Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Kazi, Dickson Job, katikati tutamkuta Yannick Bangala pamoja na Khalid Aucho ambaye amekuwa kivutio kikubwa zaidi kwenye timu ya Yanga Sports Club. Mbele utamkuta namba 10 pale utamkuta Faisal Salum Toto na namba 9 Fiston Kalala Mayele. Pembeni ni Jizi Moloko na kushoto ndipo kwenye maswali mengi wanayanga wanajaribu kujiuliza nani ataanza. Je, ni Saido? Je, ni Faridi Musa? Je, ni Kaseke ama Dickson Ambundo atakwenda kuanza upande huo? Hivyo hivyo pia kumekuwa na maswali juu ya Mukoko Tonombe pamoja na Zawadi Mauya. Je, maana Zawadi Mauya tunafahamu kwamba ni mtu ambaye wa pili kutoka wa mwisho kufungia dabi ya Kariakoo pale kwa Mkapa ambako alipiga shuti moja dakika ya 11 na kuweza kupata goli siku hiyo na kuwaibua wanayanga kidedea kupata ushindi dhidi ya Simba Sports Club. Je, Zawadi Mauya atakuwepo ama kuna nini kitaendelea kwa kocha Nasreddine Nabi pamoja akiwa na Kazelona, ambako hiyo pia inawezekana sio tu dabi ya Kariakoo bali ni El Clasico ya pili kuchezwa ndani ya Bongo, ambako El Clasico ya kwanza ilichezwa ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting ambao ni Barcelona ya Bongo, huku mzee wa pira Tic Tac Pablo yeye akiwa mzee wa Real Madrid. Hivyo hivyo anakwenda kukutana Barcelona ambaye Cedric Kaze ambaye aliwahi kufundisha timu ya Barcelona, hivyo hivyo kwa Pablo Martin ambaye yeye alikuwa mkufunzi msaidizi wa timu ya Real de Madrid. Hivyo basi ni El Clasico kwa upande mwingine, na pia ni dabi ya Kariakoo na ni dabi ya watani wa jadi wa Dar es Salaam. Basi mimi nikwambie wewe msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV hivi sasa usikae mbali na sisi kwamba tunakuletea moja kwa moja mahojiano na sauti za moja kwa moja ya kaimu afisa habari wa Simba Sports Club pamoja na yule afisa habari wa timu ya Yanga Sports Club. Utawasikia hapa juu ya hali ya vikosi pamoja kuthibitisha ni nani na nani atakuwepo, majeruhi ni akina nani, viingilio pamoja na namna tiketi ambavyo zinaweza kupatikana. Ila ninachoweza kukwambia ni kwamba tiketi zinapatikana maeneo yote ya mikoani ambako unaweza kufika kwenye TTCL shop yoyote ili kuweza kupata tiketi yako na uweze kufika Dar es Salaam kujishuhudia dabi ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam, El Clasico ya kutosha ya kuvimbana kabisa. E bana, mimi nikutakia kila laheri wewe msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV ambaye umeweza kuchuni bando lako muda wote kuweza kutusikiliza na kutufuatilia moja kwa moja kupata habari juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mambo tofauti tofauti. Na sign out ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter. Tukutane kwa wakati mwingine. Shukran.